Kwenye maombi sasa. Leo tumesema tunapiga adui zetu, kwa kuwa imeandikwa adui zetu ni wale wa nyumbani mwetu. Adui yako anaweza kuwa ni rafiki yako, adui wako anaweza kuwa nini, ni mtu wako wa karibu. Adui wako anaweza kuwa ni mtu aliyekufa kitambo, ana roho lakini ana mwili, ni adui. Yule babu wa kitambo ni adui. Mizimu inaweza kuwa ndio adui yako, majoka, majini makata, majini mahaba, majini narinari, mashetani, malaika wa giza, tunawakamata, tunawavunjilia mbali, tunawapasua kwa damu ya mwanakondoo. Kwa sababu gani? Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Kwa sababu gani? Imeandikwa, kwa jina la Yesu Kristo tutafukuza pepo wabaya, kwa jina lake tutanena kwa lugha mpya, kwa jina lake tutashika mikia ya nyoka, kwa jina lake tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Imeandikwa, nimeleta uadui juu ya uzao mwanamke na nyoka. Sisi uzao wa mwanamke tutamponda kichwa. Imeandikwa, kwa ajili hiyo mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sisi ni wana wa damu. Imeandikwa, hata ikiwa mtu akikaa ndani ya Yesu, tazama ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya, amekuwa chombo kipya. Imeandikwa, maneno yake akikaa ndani yetu na yeye akikaa ndani yetu, tutaomba chochote tutakacho, naye atatupatia, hilo tutapewa. Imeandikwa, ombeni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nataka tuvae mamlaka sasa, tuvae mamlaka hamnavyo kwa ajili ya muombi. Nataka tuingie kwenye mahali petu pasiri. Yule aketie mahali pasiri pa Bwana amefichwa kwenye uvuli wa mbawa yake. Tumefichwa sisi mahali pasiri pa Bwana. Utaona waovu, utaona malipo ya waovu, utaona, maana wewe ni mwenye haki wa Bwana, wewe ndio mpako wa mafuta wa Bwana. Anza kujitakasa sasa, sema najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Alafu naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha, anza kuomba msamaha sasa. Anza kuomba msamaha, anza kuomba msamaha. Leo tutawakamata adui wako kwenye anga, tutawakamata adui kwenye bahari, tutawakamata adui wenye asili ya wachawi, tutawakamata, tutawavunjilia mbali, tutawapasua vipande vipande, tutawasaga saga kwa meno ya chuma, wataangamia kwa silaha zao, watavunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maana Biblia inasema silaha zao zitatumika kama kuni kwa muda wa miaka 7. Zile silaha zao za magonjwa tutazipasua pasua, zile silaha zao za kushindwa tutazifyekelea mbali, zile silaha zao za ufukara tutazifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni mtawala halisi wa damu ya mwanakondoo, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari kwa mikono ya chuma, na ikamata nchi kwa mikono ya chuma. Anza kuikamata sasa. Hizo ndo eneo zako za utawala. Unatawala kwenye anga, unatawala kwenye nchi, na unatawala kwenye mapango, unatawala kwenye bahari. Unaanza kuzikamata sasa, unaanza kuzikamata. Unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, naikamata anga kwa damu ya mwana-kondoo, nakamata bahari, nakamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwana-kondoo. Hakuna uchawi juu yangu, hakuna uganga juu yangu. Mimi ndo Yakobo wa leo, mimi ndo Israeli wa leo kwa damu ya mwana-kondoo. Mimi ndio Gideoni wa leo, naikamata kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kukamata sasa. Ukijitakasa, umejitakasa sasa, unazikamata. Alafu ukikamata unavaa silaha za Bwana za vita. Sema navaa kigao na ngao, navaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni kwa damu ya mwana-kondoo, na wafyeka sasa, navunja kila madhabahu iliyotengenezwa juu yangu, napasua vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Unaanza kuvaa silaha. Unaombaje sasa? Sema najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari kwa mikono ya chuma, na ikamata nchi kwa mikono ya chuma. Navaa silaha za Bwana za vita, navaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni. Madhabahu yote ambayo yametengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa ajili ya watoto wangu, madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa ajili ya biashara yangu, na yakamata. Madhabahu yote ambayo yametengenezwa na wachawi wa ukoo, madhabahu iliyotengenezwa na mizimu ya ukoo, madhabahu iliyotengenezwa na wakala wa kuzimu, na zikamata, na zikusanya, na zikusanya. Madhabahu iliyotengenezwa na adui zangu, na zikusanya kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai, na zipasua pasua, na zifyeka fyeka, na zikanyaga kanyaga, na zisagasaga kwa damu mwanakondoo. Anza kuvunja madhabahu sasa. Madhabahu kwenye anga pasua, madhabahu kwenye bahari vunja, madhabahu kwenye nchi pasua vipande vipande, madhabahu za mababu wa ukoo fyeka kwa damu mwanakondoo.
Pasua, pasua, pasua vipande vipande. Imeandikwa, umepatiwa kwato za shaba, utakanyaga mataifa mingi. Imeandikwa, kwa damu na kondoo utawavunja waovu, watakuwa kama mavumbi chini ya miguu yako. Anza kusagasaga hiyo madhabahu, anza kupasua, anza kufyeka kwa damu mwana kondoo. Ni nani aliyetikisa nchi? Mkamate. Ametikisa maisha yako na madhabahu yake, mkamate, pasua. Ametikisa ndoa yako na madhabahu yake, mkamate, pasua, vunja, haribu, teketeza kwa damu mwana kondoo. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, nachukua navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, tukijitakasa kwa damu ya Yesu, tunajitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Tunavaa mamlaka kama wana wa Mungu, tunavaa mamlaka. Imeandikwa kila shindana na Bwana atapondwa pondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Navaa mamlaka, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari kwa mikono ya chuma, na ikamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu yaliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, madhabahu zote za adui iliyotengenezwa kwa ajili ya mke wangu na familia yake, na zikamata kwenye anga, na zikamata kwenye bahari, na zikamata kwenye nchi kwa damu ya mwanakondoo, na zikusanya madhabahu za magonjwa, na zikusanya madhabahu za ufukara, na zikusanya madhabahu za kuzuia ndoa, na zikusanya madhabahu za kuzuia maendeleo, na zikusanya madhabahu za mababu wa kitambo, za mizimu, madhabahu za majini makata, nazikusanya madhabahu za wachawi, madhabahu za watesi wangu, madhabahu zilizotengenezwa za washtaki wangu, nazikusanya kwa damu na kondoo, madhabahu za wafalme wa anga na wakusanya, nazipasua, nazifyeka kwa damu na kondoo, naziangamiza leo na achia moto, na achia moto damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Na achia moto, moto damu ya mwanakondoo, na fyeka hizo madhabahu, na zipasua vipande vipande, na zisaga saga, na ziangamiza, na geuka na kuwa miali ya moto, nateketeza kulia, nateketeza kushoto kwa damu ya mwanakondoo, nateketeza mbele, nateketeza nyuma kwa damu ya mwanakondoo, na zigeuza zinakuwa kama majivu, na zigeuza zinakuwa kama mavumbi, na zigeuza zinakuwa kama matope kwenye uso ya nchi, na zigeuza zinakuwa kama kinyesi kwa damu ya mwanakondoo, na fyeka na haribu na ponda ponda kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande. Madhabahu ya kukosa kazi pasuka vipande vipande, madhabahu ya kuzuia ndoa pasuka vipande vipande, madhabahu iliyoletwa ya magonjwa juu ya toa pasuka vipande vipande, madhabahu ya ufukara fyeka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande vipande, na achia panga damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa neno la Mungu ni moto ulao, imeandikwa neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande. Imeandikwa Bwana ni Bwana wa wivu, Mungu ni Mungu wa wivu, Mungu ni moto ulao. Na achilia moto, na achilia radi kwa damu ya mwanakondoo, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, nikisaga saga, nikisaga saga, enyi ngome ya madhabahu, sagika vipande vipande, maana imeandikwa silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na pasua na fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua, endelea kupasua kwa mamlaka. Vunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Wamejipanga kushindana na wewe, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Vunja katika jina la Yesu Kristo, pasua vipande vipande, mshtaki wa maisha yako, fyeka madhabahu yake kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Achia moto wa damu ya mwanakondoo, achia radi kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa juu ya Lisa, madhabahu yote yaliyotengenezwa juu ya Ellen, madhabahu yote yaliyotengenezwa juu ya Idris ikamfunga kwa damu ya mwanakondoo. Leo damu ya mwanakondoo inachoma leo, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa mabaya yatatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Madhabahu yote navunja kwa damu ya mwanakondoo, nazifyekelea mbali, nazipasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya Bwana i juu yetu, tena umetupaka mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachiliwa. Madhabahu yote ya kuzimu nazifyeka, madhabahu chini ya bahari pasuka vipande vipande, madhabahu ya ufalme wa ukoo pasuka vipande vipande, madhabahu ya majeshi ya wafu na ikamata kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa wazee wetu walitenda maovu na sisi na hawako tena, na sisi tumeyabeba maovu yao. Leo nakataa, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetenda maovu na ikae juu ya kichwa chake. Hakuna uganga juu yetu wala uchawi juu ya Israeli. Nakataa, sisi ndo Israeli wa leo, tunavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo na washambulia, na washambulia. Imeandikwa teta na wanaoteta nami, imeandikwa pigana na wanaopigana nami. Napigana na kila madhabahu ya kuzimu, napigana na madhabahu ya nchi, na ifyekelea mbali, pasuka.
Vipande vipande wanaotengeneza mifumo ya familia, pasuka vipande vipande. Wakuu wa eneo na wakamata na washambulia, anayetawala anga na mkamata na mshambulia, malkia wa maji na kukamata na kufyeka. Imeandikwa, ulikuwa siku ya Bwana, Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkatakata Leviathan, ule nyoka anayepinduka pinduka, yani kumuua. Nami natoa upanga rohoni, navunja hiyo madhabahu, na ifyekelea mbali, na ipasua pasua, na isaga kwa damu ya mwana-kondoo, na geuka na kuwa Gideoni mtu shujaa, na pasua madhabahu ya baba zangu, na pasua madhabahu za familia za ukoo wa Lisa, na zifyeka madhabahu za familia za ukoo wa Lisa, na zipasua pasua, na zifyekelea mbali, na ziangamiza. Pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Vunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo madhabahu yote yaliyoshika mtu wangu, pasuka vipande vipande. Madhabahu yaliyomshika Bange, vunjika vipande vipande. Madhabahu yaliyomshika Jack, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, saga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu za ukoo, madhabahu za kuzuia biashara, madhabahu za kuzuia kazi, madhabahu za kuzuia kanisa, madhabahu za kuzuia moto, madhabahu za kuzuia mafanikio, naziangamiza. Na achia moto wa damu ya mwanakondoo, na achia radi kwa damu ya mwanakondoo. Ewe ngome uliokuja kama madhabahu, na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Maana wewe ni mtu shujaa, wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni mpaka wa mafuta wa Bwana. Nataka sasa tuvunje kafara zao, tuharibu kila kafara ulizotoa, tunazifyekelea mbali, tunazivunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Mfalme wa Moabu alitoa kafara ya mwanawe, leo tunamshambulia akitoa kafara ya kumlinda, tunaipasua vipande vipande. Akitoa kafara ya usaidizi, tunampasua vipande vipande. Kafara za magonjwa, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zote zilizotolewa na wazee wa kitambo tunaziharibu leo, tunaziteketeza, tunazivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndio shujaa wa Bwana, wewe ndio Gideoni, wewe ndio Benaya mwana wa Yehoyada aliyeua wakuu wa Moabu, akaua simba aliyejificha kwenye shimo siku ya theluji. Leo tunamkamata, tunamkamata yule ng'ombe aliyetoa kafara wa ukoo, tunamkamata aliyetoa kafara ya mwanadamu, tunamkamata, tunavunja kila kafara iliyotolewa kwa ajili yako. Aliyetengeneza chungu tunakifuata kwenye ulimwengu roho, tunakipasua pasua, tunazifyeka kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye. Imeandikwa Bwana ameandaa meza mbele ya watesi wetu. Imeandikwa mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena. Imeandikwa mtetezi wako yu hai, anaishi leo kwa damu ya mwanakondoo. Tumechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima, ila kwa neno lake, ila kwa neno lake. Anza kulituma neno sasa, sema nalituma moto, nalituma moto, iteketeze kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, pasuka vipande vipande. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi, nami nalituma neno, nalituma neno, ivunje, ipasue kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu. Pasuka, vunjika, pasuka na kuteketeza ewe kafara ya damu ya paka, na kuteketeza ewe kafara ya damu ya binadamu, na kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Yesu, anza kuvunja kafara zao, anza kuteketeza. Leo tunavunja, imeandikwa bomoeni, bomoeni hata misingini. Msingi mwenye haki ukivunjwa, mwenye haki akifanya nini? Mwenye haki afanye nini? Leo nataka kuambia wenye haki wa Bwana wataishi kwa imani na moyo wao kisitasita, Mungu atapendezwa nao. Leo sisi tunavunja kwa imani. Imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Kwa damu ya mwana-kondoo, anza kufyeka sasa, anza kuvunja kafara zao, anza kuziteketeza. Sema kwa damu ya mwana-kondoo, kafara yake aliyotoa ili ya kujilinda yeye na ipasua, kafara iliyotolewa ya magonjwa na ifyeka, kafara na madhabahu zake na zipasua vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus, vunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Ametega damu eti wewe ndio ukufe, pasuka vipande vipande. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, atanasa kwenye shimo, atanasa kwenye handaki aliyolichimba kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka kafara zao, vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kafara zote zilizotolewa kwa ajili ya watu hawa, kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, ya mke wangu na familia yake, kafara iliyotolewa juu ya Helen, kafara zote zilizotolewa na wazee wa kitambo juu ya Idris, kafara iliyotolewa juu ya Emi, kafara iliyomhusu Vije kafara zote iliyotolewa juu ya watu na zikamata kwenye anga, kafara iliyotolewa na majeshi waliokufa kitambo, kafara iliyotolewa na wafalme na zikusanya kafara zote za damu, na nyamazisha damu inayonena mabaya juu ya watu na inyamazisha, na piga hizo kafara kwa damu na kondoo, na fyeka kafara zao za ulinzi na zipasua pasua kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, Bwana umetutangulia, umevunja, umesawazisha milima, umevunja malango ya shaba, umevunja mapigo ya shaba. Yoyote awaye ambaye ananitangulia mimi ili kuleta magonjwa akatoa kafara yake na ifyeka. Yoyote awaye nimempasua pasua, ametoa kafara ya ulinzi na ipasua, maana imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tukiangusha mawazo na chochote kilichojiinua juu ya elimu ya Bwana, naangusha kafara zao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mawazo yao na yakamata na yapasua vipande vipande. Damu iliyotolewa ya kafara juu yangu haitonipata mimi, na ifyeka na ipasua vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Adui ya maisha yangu pasuka vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo, vunjika vipande vipande, pasuka kafara ya magonjwa, fyeka kafara ya wachawi, pasuka vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Endelea kupasua kafara sasa, endelea kuteketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sema naharibu, navunja, navunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndipo nikamwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu watamwonea, nitawaponda mbele zake. Nikamwona Helen mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta mabichi, nikamwona Lisa mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta mabichi, nikamwona Bange, nikamwona Idris mtumishi wa Mungu, nikamwona Miss Mtuku mtumishi wa Mungu, nikamwona Yvonne mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta mabichi, wana waovu watamwonea. Nikamwona Wanjiku pale mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta mabichi, wana wote waovu hawatamwonea. Mungu atawaponda mbele zake, ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nikamwona Amy, nikamwona Lisa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nafyeka, nafyeka, nafyeka kafara iliyotolewa kwa ajili ya watu hawa, kafara iliyotolewa na wachawi, na ifyekelea mbali, na ipasua vipande vipande, na nyamazisha moto wa madhabahu na uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Huo upepo magonjwa na ukamata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa, Bwana akaachilia upepo mkuu, pakawa na tufani kuu, na ile melikebu ikakaribia kuvunjika. Nami naachilia moto, naachilia tufani, naachilia radi, naachilia umeme, ifyeke hiyo kafara iliyotolewa kitambo, pasuka vipande vipande. Kafara inayopanga kutolewa, pasuka vipande vipande. Kafara wa fahali wa ng'ombe na ifyeka. Kafara iliyotolewa ya damu ya paka na ipasua. Kafara inayokusudiwa kutolewa na ifyeka, na ifyeka, na ifyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Watenda mabaya na watesi wangu walipokaribia kunila nyama walijikwaa. Imeandikwa, karama zao zitakuwa kitanzi kwenye shingo yao. Nami naamuru kuanzia leo kafara zao na mapepo zao ziwarudie wao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achimbaye shimo ataingia ndani, abingirishaye kuta ataangukiwa na mawe. Leo naamuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, zile majoka yaliyokuja kunywa damu ziwageukie wao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana imeandikwa, amebarikiwa mtu ule anayemfanya Mungu wa Yakobo kuwa msaada wake. Mungu, kwa damu ya Mwana-Kondoo aliyejikusanya kwa ajili yako, Mungu utakuwa pamoja nasi na vaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa, kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Walimlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawaponya na shida zao. Leo naachilia moto ifyeke madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watoa, kafara zote iliyotolewa kwa ajili ya watoa, pasuka vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nataka uombe wewe sasa, useme wewe, sema navaa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo, navunja kafara zote za ma spiritual spouse, nazifyekelea mbali, naziangamiza, maana imeandikwa uweza wa mauti na uweza uzima uko kwenye uweza wa kinywa changu. Unaanza kutoa sheria wewe, unaanza kutoa upanga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kumbuka neno la Mungu liko ndani yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu, aliyekuzunguka naye amezungukwa. Usiogope unapokwenda vitani, unapata na magari, ukapata na farasi, usiogope kwa kuwa Bwana Mungu wako amekukweza juu ya nchi ya Misri. Unaanza kuomba sasa, unaanza kufyeka sasa, unaanza kupasua, unaanza kuangamiza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja, vunja, haribu, fyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nataka tuharibu sasa mikataba, kila mikataba iliyofanywa kuzimu tunavifyekelea mbali. Zile mikataba zilifanywa, mashetani yakaja akanywa damu, yakakuja kwako sasa, yakakuja kwako. Nataka tuvunje kila mikataba iliyofanywa kwa ajili yako. Unavunja aje mikataba? Unasema imeandikwa, fanya mipango nayo haitafaulu, imeandikwa. Weka mikakati nayo haitafanikiwa, imeandikwa. Chochote kilichojinua Juu ya elimu Bwana tunaiteka nyara, tunateka nyara fikra zote za magonjwa ya mikataba tunaziangusha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Fanya shauri nalo halitafanikiwa, sema neno nalo litabatilishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kuvunja mikataba sasa, mikataba, all covenant of darkness unazipasua kwa mamlaka, unazivunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na kama umejaliwa lugha ya rohoni, unaanza kuomba kwa ndimi, unaanza kupasua kwa ndimi, na kama bado unaanza kufyeka tu kawaida, unaanza kufyeka kawaida kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja kila mikataba sasa, haribu kila mikataba, vunja, haribu, ponda kwa damu ya Mwana-Kondoo, ponda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Biblia inasema Mungu ameifunza mikono yetu vita. Biblia inasema ametupatia nguvu kwenye mikono yetu, tunaweza kuvunja pindo za shaba. Unavunja zile pindo za shaba, unazifikilia mbali. Kila mikataba iliyofanya kwa ajili yako, pasua vipande vipande. Mikataba ya magonjwa, pasua vipande vipande. Fikra zote za waganga, pasua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na wakamshinda kwa damu ya Mwana-Kondoo na neno la ushuhuda wao. Na wewe pia unawashinda, unawashinda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Unaanza kuongea sasa, ewe Yumika, ewe mikataba uliotolewa kwa ajili yangu, na kuvunja na kusambaratisha na kufyekelea mbali kwa damu ya Mwana-Kondoo. Unaanza kusema mikataba yote iliyofanywa, all covenant of darkness, kila mikataba na sheria za kuzimu nazipasua nazifyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kuvunja mikataba yao sasa, vunja mikataba yao kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name, kwa damu ya Mwana-Kondoo, vunja kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya Mwana-Kondoo, fyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mikataba yote iliyofanywa juu yako, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako. Utaangusha makumi elfu upande wa kulia, utaangusha maelfu upande wa kushoto. Imeandikwa, mtu mmoja atafukuza maelfu, kama vile Mungu alivyoahidi atatupigania, naye kwa damu ya Mwana-Kondoo anatupigania. Mtetezi wako yu hai, anaishi ndani yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Biblia imesema mwanadamu ni nani? Mtu ni kitu gani mpaka ukaweka kila kitu chini ya uongozi wako? Kila kitu kiko chini ya uongozi wako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Unakivunja, unakiteketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja kila mikataba kwa damu ya Yesu. Mikataba yote, aina yote ya mikataba iliyofanya kuzimu kwa ajili yako, vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya Mwana-Kondoo, fyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo, maana imeandikwa sisi ni vikinga vya moto, tunateketeza kulia, tunateketeza kushoto. Imeandikwa tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hakuna atakayetukaribia. Imeandikwa fanya mipango nayo haitafanikiwa, weka mikakati nayo haitafaulu. Navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila mipango na mikataba iliyofanywa kwa ajili yangu ama kwa ajili ya mke wangu na familia yake, kila mikataba iliyofanywa juu ya Lisa, kila mikataba iliyofanywa juu ya watu wao nazikamata. Mikataba ya kukosa kazi nazikamata. Mikataba ya magonjwa nazikamata, nazivunja, nazipasua pasua, nazifyeka. Imeandikwa fanya shauri nalo litabatilishwa. Nabatilisha, nageuza kila mikataba kwenye ulimwengu roho, nazigeuza zinakuwa kama mavumbi, nageuza nikivunja kila mikataba iliyofanywa na waganga, nikivunja kila mikataba iliyofanywa na wasoma nyota, nikipasua kila mikataba iliyofanywa na wakuu wa giza, nikipasua kila mikataba iliyofanywa na walioshika na watu walioshika mifumo, na wapasua na mikataba yao. Vunjika vipande vipande, pasuka pasuka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Natoa chepeo la wokovu, natoa upanga kwa damu ya Mwana-Kondoo, maana imeandikwa neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni likali kuliko pango kwa tako hili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mfupa na mafuta yaliyo ndani. Natoa upango rohoni na uvunja na ufyeka na fyeka kila mikataba, pasuka vipande vipande, all covenant of darkness, pasuka vipande vipande, maana imeandikwa umetutoa kwenye matope ya udongo, imeandikwa umetutoa kwenye mashimo ya udhaifu. Tunatoka leo tukivunja kila mikataba, kamba za magonjwa, mikataba fyeka, mikataba ya kukosa ndoa, pasua vipande vipande, mikataba inayoleta mafungo pasuka vipande, mikataba inayotufunga kuzimu na zifyeka, vunjika vipande vipande, pasuka pasuka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja kila mikataba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Unaombaje? Sema kila mikataba ambayo inanihusu mimi naivunja vipande vipande. Mikataba juu ya Matilda nazipasua vipande vipande. Mikataba juu ya Wanjiku naifyeka, nazivunja vipande, iliyofanywa na mababu wa kitambo, pasuka vipande vipande, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Unaomba kwa mamlaka, unaomba kama mwana wa Mungu, unaomba saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Unaomba kama mwanadamu, unaomba kama mtu kwa wakati wake, kama alivyo wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo. Imeandikwa, na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Enye mikataba uliofanya kwa ajili yangu, pasuka vipande vipande kwa.
Kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande in Jesus. Nataka tuwakamate, tuwakamate sasa, tuwakamate sasa adui zako, nataka tuwakamate, tuwakamate sasa. Kwenye anga unawakamata, kwenye nchi unawakamata, aliye na mwili na asiye na mwili unawakamata, roho za wanyama unawakamata kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuwafunga sasa, unaanza kuwafunga. Leo tunawatundika, leo tunawatundika, tunawatundika kama Haman alivyotundikwa, tunawatundika, tunawatundika vipande, tunawakusanya, tunawakusanya, tunawafunga matita matita, alafu tunawatundika, tunawaponda. Biblia inasema leo ndio ile siku ambaye adui wako ameletwa chini ya miguu yako, umtende kama vile unavyotaka. Umevunja ngome yake, umevunja madhabahu yake, umepiga mikataba yake. Nataka tumkamate sasa ule adui wa maendeleo, tumkamate ule adui mchawi, tumkamate ule adui anayezuia ndoa yako, tumkamate. Roho ya wanyama funga, roho ya binadamu funga, roho za watu waliokufa kitambo zifunge kwa damu ya wanakondoo. Anza kuwafunga matita matita, wachawi, wazee wa kitambo waliokufa kwenye dhambi, roho iliyoshikwa kwenye bahari na ikamata na ifunga, roho iliyoshikwa kwenye nchi kavu ambayo inanitesa mimi naikamata naifunga. Majoka ambazo zinatembea ndani ya mwili nazikamata nazifunga. Majoka zilizo nje nazikamata nazifunga. Mashetani yaliyo nje nayakamata nayafunga. Unaanza kufunga sasa, anza kuwafunga matita matita, wafunge sasa, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Sema nawafunga, nawafunga. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Kwa damu ya mwanakondoo nafunga kila roho itokaye kuzimu ambayo inanizuia mimi kwenye maisha, naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzifunga wazee wa kitambo na wafunga. Ndio maana ukilala usiku unaota nyanya yako alikufa kitambo, unaanza kumuota. Mfunge sasa kila roho inayotoka kwenye mashimo, funga, funga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga matita matita adui zako, funga adui ya biashara yako, funga kwa damu ya mwanakondoo. Adui aliyemshika Selina na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Adui aliyemshika Child of God na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Adui anayezuia biashara ya Wanjiku na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Adui aliyekuja kuiba nyota ya Lish na kufunga kwa damu ya mwanakondoo. Mizimu ya ukoo na ifunga Injili, anza kuifunga sasa kwa damu ya mwanakondoo, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, anza kuwafunga. Yule kerubi afunikaye alitupa kutoka kwenye milima mitakatifu ya Bwana, Bwana akasababisha moto mtoke, na leo sasa nataka tusababishe moto iwatoke, mizimu iwateketeze kwa damu ya mwanakondoo. Lakini anza kuwafunga, anza kuwafunga, anza kuwafunga sasa kwa damu ya Yesu. Wafunge, usiogope. Mizimu ya ukoo naifunga kwa damu mwana, anza kuifunga, anza kuifunga. Dakika moja tuwafunge. Sema na wakusanya, na wakusanya kwenye anga, na wakusanya kwenye bahari, na wakusanya kwenye nchi kavu, na wakusanya kwenye mapango, na wakusanya roho zikitoka kuzimu, na zikusanya roho zote za magonjwa, na zikusanya roho zilizotoka kwenye anga, na zikusanya, na zifunga, na zifunga matita matita, na zifunga, na zifunga, na zifunga matita, na zifunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzifunga sasa, anza kuzifunga, anza kuzifunga. Ukizifunga sasa unasema imeandikwa, leo ndio ile siku ambaye adui yangu ameletwa chini ya miguu yangu, nimtende kama vile ninavyotaka mimi. Navaa mamlaka kwa damu mwana kondoo, navaa mamlaka, na mponda, na msaga, na mteketeza kwa damu mwana kondoo, maana imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitapiga wafalme, kwa mimi nitapiga mataifa, kwa mimi nitapiga farasi na mpanda farasi, kwa mimi nitapiga magari na mwendeshaji, kwa damu mwana kondoo. Kwa mimi nitapiga mtoto, nitapiga mzee, kwa mimi nitapiga mwanamke, nitapiga mwanaume. Anza sasa kuwafunga, ukiwafyekelea mbali, ukiwapasulia mbali, ukiwaangamiza, ukiwaponda ponda, ukiwasagasaga, ukiwafyeka, vunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, anza kuvunja sasa, anza kufyeka sasa, anza kuwaponda sasa, anza kuangamiza sasa, anza kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, ponda, haribu, seka, saga saga kwa damu ya mwanakondoo. Wakuliwa wataliwa, adui zako watafungwa, aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kukufunga naye atafungwa. Anza sasa, wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja vunja mataifa, utavunja vunja vilima, utazigeuza zitakuwa kama makapi kwa damu ya mwanakondoo. Ama unamtuma malaika, sema namtuma malaika awageuze awakuwe kama makapi, na watuma upepo, na tuma upepo umsagesage akuwe kama mavumbi, na tuma radi impasue pasue akuwe kama kinyesi kwenye sura ya nchi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka wachawi, anza kuwafyeka Mizimu ya ukoo anza kuipasua sasa. Ushawafunga sawa kwa damu ya mwanakondoo, watundike ukitaka, wasagesage ukitaka, anza kudili nao vile unataka wewe. Mimi wangu na ponda ponda, mimi wangu na wasagasaga, mimi wangu na wageuza wanakuwa kama kinyesi, mimi wangu na wageuza wanakuwa kama matope ya baharini, mimi wangu na wageuza wanakuwa kama makapi, mimi wangu na watafuna kwa meno ya shaba, na wakanyaga kwa miguu ya chuma, na waponda ponda kwa kwato za shaba, na wavunjilia mbali, na wachana chana kama vile Samsoni alivyochana simba, na wachana chana na wakatakata kama vile Samsoni alivyokatakata zile nira saba, na ziangamiza na waangamiza na wasaga kwa damu mwanakondoo. Wewe tenda vile unavyotaka, sema na wageuza wanakuwa kama kinyesi, na wapasua vipande vipande kwa damu mwanakondoo, na wageuza wanakuwa kama vumbi kwa damu mwanakondoo, na wageuza wanakuwa kama makapi. I make them like chaff by the blood of Jesus, na washambulia kwa damu mwanakondoo. Anza kuwashambulia sasa, anza kuwafyeka. Aliyekuja kuzuia usipate gari, pasua vipande vipande. Aliyekuja kuzuia usipate mchumba, pasua vipande vipande. Fyeka kwa damu mwanakondoo, kwa damu mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Na wafunga wachawi wote, na wafunga waganga wote, nafunga mizimu, nafunga watu walioshika system za familia, watu walioshika system za ukoo na wakamata, watu walioshika system za biashara na wakamata, watu wote mizimu wakuu walioshika system za kupata pesa na wakamata na wafunga, wachawi wa ukoo na wakamata na wafunga, madevil worshiper wanaonisumbua mimi na mke wangu na familia yake na wakamata na wafunga, waiba nyota na wakamata na wafunga, wafanya biashara wa mili na nyota za roho za watu na wakamata na wafunga, wote waliokufanya kazi kuzimu na wakamata, maakida wa kuzimu na wakamata, maamiri wa kuzimu na wakamata, watenda kazi na ibilisi na wakamata, wale wadanganyifu wanaotafuta damu za watu na wakamata, mapasta mabishop wa uongo na wakamata, manabii wote wa uongo na wakamata, waliotengeneza misingi juu ya taifa na wakamata, wanaotoa madhabahu kwenye bahari na wakamata, wanaotega damu za watu kwenye barabara na wakamata, wanaotega vitovu vya watu kwenye hospitali na wakamata, wanaongojea mikono za watu na wakamata, wanatumia nyota za watu na wakamata, waliojipatia mali kwa njia za kichawi na wakamata, na wafunga na wafunga, na kila roho ambayo inaishi ndani yao nazifunga kwa damu ya kondoo, kila roho ya wanyama, kila roho za wachawi, kila roho za watu waliokufa ambazo zinatenda kazi ndani yake nazikamata, nazifunga, nazifunga, maana mimi ni mwana wa nuru kwa damu ya kondoo. Mimi ni kuhani ambao umeniweka juu ya mataifa ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Leo navaa mamlaka kwa damu ya kondoo, na wapasua na watundika na watundika. Mteso wa maisha yangu tundika, mteso wa biashara yangu tundika. Anza kuwatundika sasa, sema mteso wa maisha yangu na kutundika, mteso wa ndoa yangu na kutundika, mteso wa biashara yangu na kutundika kwa damu ya kondoo. Kichwa juu, miguu juu, kichwa chini, na kutundika mtesi wa ndoa yangu na kutundika, ewe adui wa biashara yangu na kutundika, na kuponda na kufyeka na kusagasaga, ewe mtesi uliyeshika system za ukoo, ewe mtesi uliyeshika system za pesa, na kukamata na kufyeka na kuponda ponda na madhabahu yake, ewe adui aliyezuia nisipate kanisa, ewe adui aliyezuia nisipate mchumba, ewe adui aliyezuia nisipate gari, ewe adui aliyezuia nisimiliki, ewe adui anayenishtaki kwenye kazi, ewe adui asiyetaka niolewe, ewe adui anayetaka mtoto wangu afe kifo cha ghafla, na kukamata na kushusha pande za mwisho za kuzimu kwa damu na kondoo. Kifo na kikupate ghafla, na amuru ardhi ifunguke ikumeze ungali hai, na kushusha kwenye mashimo ya kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka sasa, anza kuwatundika kwa damu mwanakondoo, anza kuwatundika. Sema mteso wa maisha yangu na kutundika kwa damu mwanakondoo. Ewe mchawi wa ukoo, na kutundika na kuvunja vipande vipande na kusaga, maana mimi ni mwana wa damu. Kwa damu mwanakondoo, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Anza kuwatafuna kwa meno ya chuma. Sema nageuka, navaa meno ya chuma na kukamata na kutafuna na kusaga na kuponda ponda na kufuata aliyejificha kwenye bahari na kufuata. Mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa. Aliyekuja kufunga maisha ya bangi na kukamata, aliyekuja kufunga maisha ya watu hao na kukamata na kuvunja na kupasua na kusagasaga na kuteketeza kwa damu ya kondoo. Anza kuvunja sasa.
Endelea kuvunja, endelea kupasua, endelea kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Pasua vipande, waponde, wasage, waangamize kwa damu ya mwanakondoo. Hata Samueli alimchinjilia mbali Agagi mfalme wa Amaleki, alimchinjilia mbali kwa upanga. We pia wachinjilia mbali, we pia wapasulia mbali. Kama wewe ni mtu wa Mungu, wacha moto toke juu. Elisha akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, wacha moto toke juu ikuchome wewe jemedari na majeshi yako ya 50. Acha sasa moto utoke juu kwa damu ya mwanakondoo. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na achilia moto kwenye mingoro, nateketeza kambi yote ya wachawi, na iteketeza watesi wangu waliojipanga kushindana na mimi, na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Achia moto sasa, achia moto, achia moto juu ya madhabahu yao, achia moto juu ya watesi wao, achia moto, moto iwalambe, moto iwasage. Mungu akaachilia moto ikawalamba wale makuhani 250 waliojikusanya pamoja na kina Dothan kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa hawatakufa kifo cha kawaida, ndivyo watakavyojua ya kwamba Mungu hajanituma, lakini kama Mungu amenituma, watakufa kifo cha ghafla kwa damu ya mwanakondoo. Uovu huu utawapata ghafla, yani mauti na uchungu kwa damu ya mwanakondoo. Atafiwa na wanawe, ataachwa mjane, na kifo kitampata ghafla. Yule mama mchawi, yule mama devil worshiper atafiwa na wanawe, atakuwa mjane. Ni leo, ni leo, ni leo, naye mauti itampata ghafla. Na achilia mauti, na achilia upanga, na achilia rungu, kifo na kimpate ghafla. Mteso wa maisha yangu anayekuja kula ndoa yangu, mteso wa maisha yangu anakuja kuzuia gari langu, mteso wa maisha yangu ananitegea mauti, mteso wa maisha yangu ananitegea kansa, mteso wa maisha yangu ananitegea nife, mteso wa maisha yangu anayekuja kufunga nisipate kazi, na mkamata, na mfyeka, na mponda ponda, anayekuja kuvunja ndoa yangu na mkamata, na mponda ponda, na ada yake ya uaguzi na ikamata, na ivunja vunja madhabahu A, madhabahu B, na isaga saga madhabahu ya wachawi, na ule mchawi mali alipoenda kufanya uaguzi na mshambulia pia yeye, na mshambulia na mpasua. Imeandikwa tena, pasitokee mwanamke au mwanamume aliye mchawi, lazima atauawa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake, atapigwa kwa mawe. Nami namshambulia, namshambulia, namshambulia. Pasipatikane kwetu mtu anayempitisha mtoka wa moto, pasipatikane mchawi, pasipatikane mlozi, ama yule arogae kwa kupiga mafundo, aliyeroga kwa kupiga mafundo juu yangu, aliyeroga kwa kupiga mafundo juu ya Wanjiku, yule babu, mizimu ya ukoo, binadamu asiye na mwili, majeshi ya wafu, na yakamata na yafunga na yapasua pasua. Maana imeandikwa, tazama leo ndio ile siku ambaye adui yako ataletwa chini ya miguu yako, nimtende kama nitakavyo, na mponda, na mponda. Aliyefanya chuki juu yangu atatayarika na kuaibika. Anayeshinda na mimi atajua, atakuwa sio kitu tena, na mgeuza anakuwa kama mavumbi. Pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanao. Enda kumvunja. Kwao kuna mkono wa binadamu, kwetu kuna mkono wa Mungu. Kwao kuna binadamu, kwao kuna mafarasi, kwetu kuna mkono wa damu ya mwanakondoo, kwetu kuna neno na neno linakaa ndani yetu. Kwa damu ya mwanakondoo, achia moto, achia moto sasa, achia radi. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa damu ya mwanakondoo. Na huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwake, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, kwa kuwa ndani yake kulikuwa uzima, na huo uzima ulikuwa ndio nuru ya watu, na hiyo nuru iling'aa gizani, na giza halikuliweza. Sisi ni wana wa nuru, sisi si wana wa giza, sisi ni wana wa mchana, sisi si wana wa giza. Kwa damu ya mwanakondoo, anza kuongea sasa kama mwana wa nuru, sema naachia moto kila monitoring spirit ambaye inanifuata mimi, naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetengeneza patterns za kichawi juu ya maisha yangu, aliyetengeneza patterns za ufukara, na mkamata, nazifunga. Every familiar spirit ambaye inanifuata mimi, naikamata, naifunga, naiponda ponda, naisaga saga. Madevil worshiper wa kitengo cha juu na wakamata, wakuu wa anga na wakamata, aliyeshika system za mafanikio na mkamata, anayeongoza mtaa wangu na mkamata, na mfyeka, maana mimi ndio mmiliki halisi. Unaanza kuvaa mamlaka sasa, unavaa mamlaka. Haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa wana. Wewe ni mwana wa Mungu. Huyo roho wa Mungu anashuhudia pamoja na roho yako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Sema, imeandikwa, mimi ni miungu na mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, ataagiza malaika zake wanilinde katika njia zangu zote, hata Mikononi mwao watanibeba nisijikwae kwenye jiwe, na watume malaika awaponde wachawi, awafyeke mizimu, pasuka vipande vipande, vunjika vunjika, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Unavunja kwa mamlaka sasa, unavunja kwa nguvu za Mungu, unaachia moto, unaachia moto katika jina la Yesu Kristo. Ushageuka, wewe ni mwana wa Mungu, wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mwana wa Mungu. Mwanadamu ni nani hata nikamweka juu punde tu kuliko malaika, nikaweka kila kitu chini ya miguu yake, yani kila kitu kiko chini ya miguu yako. Hey, kwa damu ya mwanakondoo vunja, usiogope, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu vunjika vipande. Nataka tuvunje sasa all spiritual spouses. Wanasumbua watu sana, wanasumbua watu sana. Mimi nimechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima. Kama mimi waliniachia, lazima pia wewe wakuachie. Lazima utoke kwenye kamba, lazima utoke kwenye ndoa zisizo na msingi, lazima utoke kwenye ndoa za giza, lazima wakuachie, lazima wainuke, wainuke, mfalme wa utukufu apate kuingia. Maana imeandikwa, Bwana alipiga farasi na mpanda farasi. Lazima tuwafyeke farasi na mpanda farasi, watavunjika leo. Unaombaje sasa? Kwa damu ya mwana-kondoo unasema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Yoyote aliyekuja kunifungisha ndoa za kishetani, all spiritual spouse, na wakamata na vunja ndoa zao kwa damu ya mwana-kondoo, najitenga nao, natenga mke wangu kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyekuja kumshika Daniel Limo na kufyeka, aliyekuja kumshika mama Kedi na kupasua vipande vipande, aliyekuja kumshika Idris akamfungisha ndoa za mauti, na mkamata na mfyeka. Anza kuvunja ndoa zote za giza, sema navunja ndoa zote za kuzimu na zipasua vipande vipande. All spirit of delay, pasuka vipande. Spirit of stagnation, fyeka fyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunja ndoa zote, all spiritual spouse, vunja vunja vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo, pasua vipande vipande in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja, usiogope. Nataka uvunje tu, nataka uendelee kupasua, nataka uendelee kuvunja. Ukivunja wewe ni Mungu amevunja, ukipasua wewe ni Mungu anapasua, ukitembea wewe ni Mungu anatembea, ukiwaacha ni wewe umewaacha, ukiwaacha yani ni Mungu anasema sawa, mtoto wangu umeamua kuacha spiritual soul, anza kuwafyeka, afyeke. Usikubali nyota yako itumiwe kuzimu na adui wako, usikubali ule adui ya nyumba yako akaendelea kukuroga, usikubali mikono yako itumiwe, usikubali, maana imeandikwa, kumbukeni na rehema za Yesu Kristo alipowekwa msalabani akavunja laana zote za Torati ili sisi tupate baraka za Ibrahimu kwa damu ya mwana-kondoo. Usikubali mtu akuzuie wewe kupata baraka za Ibrahimu, atakushike kwenye magonjwa, akushike kwenye ufukara. Kataa, kataa, kataa. Sema navunja kila ndoa ya kishetani, naipasua vipande vipande, nasambaratisha aliyekuja kunifungisha ndoa, namfyeka, nampasua vipande, vunjika vipande vipande, pasuka aliyekuja kumfungisha ndoa Seli na kufyeka, aliyekuja kumfungisha mamake ndoa, mamake D na kupasua vipande, aliyekuja kumfungisha Dori na kufyeka, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunja ndoa zao sasa, vunja na pete zao, vunja na maagano yao, vunja na matambiko yao, vunja na viapo vyao kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kupasua, endelea kufyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyekuja kumfungisha Krista ndoa, vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyekuja kumfungisha Miss Ruth, vunjika vipande vipande. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, na kusanya ndoa zote za giza, ndoa zilizofanywa kwenye bahari, ndoa kwenye anga, ndoa kwenye nchi, ndoa kwenye mapango, ndoa na mizimu, ndoa na roho za wanyama, na zikamata na zikusanya ndoa zote za kuzimu na zikamata, ambaye amekuja kufungisha watoa ili kuwachelewesha kwenye biashara, aliyekuja kufungisha watoa ili atumie nyota zao, na zikamata kwenye anga, na zikamata kwenye nchi, na zifyeka, na zipasua pasua wafalme waliokuja kufungisha watu wa ndoa, na wakamata na wapasua na vunja na vunja na pete zao za uchumba, na kataa na kataa na kataa. Maana Baba, sisi tu wana wa Mungu, tena Biblia imeandikwa sisi ni miungu na wana wa Mungu hai. Na kataa, imeandikwa vyote vilivyozaliwa na Mungu vimeweza ulimwengu. Leo navunja na haribu na teketeza na ponda pete zao za uchumba na zipasua pasua watoto wa giza na wasaga na wasaga na wafyeka na vunja Hati miliki zao na zikamata na zipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyemwekea alama ya kumiliki na ifuta, maana imeandikwa mwilini mwetu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo. Mtu yote asinitaabishe kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja na haribu na ponda na fyeka kwa damu ya mwanakondoo, na achilia moto wenye akili, na achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, nami nawashinda kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kila silaha iliyofanyika juu yetu haitofanikiwa. Enyi silaha ya kufungisha ndoa na kufyeka, hautofanikiwa, hauna nafasi juu ya watu wa Mungu na kushambulia. Ewe mume wa kishetani, na kushambulia aliyejificha Tanga, aliyejificha Nairobi, aliyejificha kwenye mapango, na kushambulia kwa damu ya mwanakondoo na kupasua vipande vipande. Achia, achia, achia. Anza kumwambia sasa, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mume wa kishetani, na kufyekelea mbali, achia biashara yangu kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia sasa, anza kumwambia achia biashara yangu, achia ndoa yangu, achia, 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 achia nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kunifungisha ndoa ya kishetani, aliyekuja kunifungisha ndoa ya magonjwa, ewe mume wa kishetani baba, ewe mume wa kishetani dada, na kufyeka na kupasua vipande vipande, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia sasa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Amekushika pale mpaka anaona wewe ni wake wa milele, unamwambia inuka, ewe magonjwa, ewe mama wa kishetani, ewe mume wa kishetani, inuka, mfalme wa utukufu apate kuingia. Sema kwa damu ya mwanakondoo, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia sasa, achia na kufyeka, inuka ewe mfalme wa milele, ewe malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Natoka na nyota yangu, natoka na mtoto wangu, natoka na biashara yangu, natoka, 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 natoka kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kumwambia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, achia biashara yangu, achia mme wangu, achia ndoa yangu, achia nyota yangu, damu ya mwanakondoo, achia, achia maisha ya Yvonne, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia in Jesus name. Natoka na biashara yangu, natoka na ndoa yangu, natoka, natoka, natoka. Aliyemshika Talita, vunjika vipande vipande, achia maisha yake. Aliyemshika Mina, pasuka vipande vipande. Aliyemshika Wanjiku, vunjika vipande vipande, achia maisha yake. Aliyemshika Captain, pasuka vipande vipande, achia. Aliyeshika maisha ya Bambi, pasuka vipande vipande, achia biashara yake, achia mtaji wake, achia maisha yake, achia uzazi wake, achia kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, imeandikwa sema neno nalo litabatilishwa, imeandikwa fanya shauri nalo litageuzwa, na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa aliyetoka juu yu juu ya yote, imeandikwa vyote vilivyozaliwa na Bwana vimeushinda ulimwengu, na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nikaona wafalme wanatembea na watumwa wamepanda farasi. Leo katika jina la Yesu Kristo, aliyekuja kufungisha watu hawa ndoa na mkamata, ndoa zote za giza na zikamata, ndoa zote za kuzimu na pete zao na zikamata, na mikufu yao na ikamata, na bracelet zao na zikamata, na mavazi zao na zikamata, na hirizi zao na zikamata, na watoto wote wa giza aliyekuja kufunga ndoa yake na mkamata na kufyeka na vunja kila ndoa iliyofanywa na wafalme wa giza, na pasua kila ndoa iliyofanywa na waaguzi, na haribu kila ndoa ya giza, na vunja vipande vipande ndoa na mizimu ya ukoo, pasuka vipande vipande. Inukeni, inukeni enyi milango ya milele, wafalme wa utukufu tupate kuingia. Achia nyota zao, achia biashara zao, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. Na watoa kwenye kamba za magonjwa, na watoa kwenye mashimo ya uharibifu, na watoa kwenye kamba za kuzimu, na kata kata nira za magonjwa, na kata kata kamba na minyororo iliyofungishwa watu hawa za ndoa za giza, na zifyeka na zipasua, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka, maana imeandikwa mishale yao itatumika kuwadunga nao mioyo, na wadunga mioyo yao na wapasua mioyo yao. Alikuja kula biashara na mpasua mikono yake, alikuja kuiba nyota na mpasua mikono yake. Imeandikwa mwizi anapokamatwa analeta mara saba. Aliyekuja kuleta kula biashara, achia mara saba, achia, achia. Aliyeiba nyota akapata pesa na nyota watoa na kufyekelea mbali, achia, leta mara saba kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kunifunga na Fyeka, achia mara saba kwa damu na kondoo. Inukeni, inukeni enyi malango ya magonjwa, ufalme wa utukufu wapate kuingia. Inukeni, inukeni enyi wenye ndoa za giza, wafalme wa utukufu wapate kuingia. Leo wanatoka na nyota zao, wanatoka na biashara zao, wanatoka na uzazi wao, wanatoka na ndoa zao, wanatoka na watoto wao. Achia, achia anayezuia na kufyeka, maana imeandikwa kwa sasa ile siri ya wasi inatenda kazi, lakini yupo anazuia mpaka wakati atakapoondolewa. Imeandikwa, uhimidiwe Baba wa Baba yetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Anayezuia baraka zetu analeta wasi juu ya maisha yangu na kufyeka na kusagasaga na kugeuza, unakuwa kama matope ya baharini na kuponda ponda, maana jua la haki limezuka juu ya maisha yetu. Achia, achia, achia ndoa zote za giza, pasuka vipande vipande. Umemwibia nyota ukamwachia majoka, umemwibia nyota ukamwachia magonjwa, umemwibia nyota ukamwachia ufukara, umemwibia nyota ukamwachia kansa, umemwibia nyota ukamwachia hali isiyojulikana, na kupasua na kunywesha kikombe cha ghadhabu ya Bwana, na kunywesha ile mvinyo ambayo haijachanganywa na damu, ambayo haijachanganywa na damu na maji, na kunywesha magonjwa aliyekuja kuiba nyota, na kunywesha magonjwa kwa damu na kondoo. Umeanguka ewe Babeli mama, ewe Babeli kahaba, mkuu wa machukizo ya nchi, umeanguka Babeli mkuu wa makahaba na kufyeka. Imeandikwa Yezebeli atawekwa kwenye kitanda cha mateso. Ewe uliyekuja kumfungisha ndoa na kuweka kwenye kitanda cha mateso, umeanguka, umeanguka, umepasuka, umepasuka, umevunjika. Achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu nataka tuvunje kila alama, tuvunje kila alama na chapa za kishetani. Ule adui amekuwekea alama, adui ya maisha yako amekuwekea alama ya kushindwa, adui ya maisha yako amekuwekea alama ya magonjwa, amekuwekea alama kwenye ulimwengu wa roho. Anasema huyu ni mtu wangu, nimemwekea alama. Nataka tuvunje kila chapa, tufute kila chapa kwa damu ya mwanakondoo, tufute kila chapa na alama ya giza, alama ya mauti. Unaombaje sasa? Unasema imeandikwa, mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yoyote asinitaabishe. Kila chapa ya kishetani ambayo ameniwekea mimi kwenye ulimwengu wa roho naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kufuta chapa zao, unaanza kufuta chapa ya mauti, unaanza kufuta. Alafu ukifuta chapa unasema naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, yoyote awaye atakayejaribu kupeleka jina langu kuzimu, na amuru apasuke vipande vipande. Akitaja jina langu ama chochote ambacho kinanihusu mimi, na amuru apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufuta kila alama na chapa za kuzimu, chapa za kumilikiwa zifute kwa damu ya mwanakondoo, chapa za magonjwa futa kwa damu ya mwanakondoo, chapa za kukosa kazi futa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo futa, alafu unaweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote atakayegusa jina langu alipeleke kuzimu, alipeleke kwenye mikutano yao, apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Dakika moja tu ukifuta chapa, futa chapa ukiweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, futa chapa ukiweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, alafu tujenge madhabahu, alafu tudai vitu zetu sasa kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo katika jina, kila alama ya mauti naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, akitaja jina langu kuzimu apasuke vipande vipande, akitaja jina la mtoto wangu apasuke vipande vipande. Nafuta kila alama ya ufukara, nafuta kila alama ya kupata pesa na kupotea, nafuta kila alama ya magonjwa, nafuta kila alama ya wachawi, nafuta kila alama ya kumilikiwa, nafuta, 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 nafuta kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, futa hizo chapa, alafu weka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Akitaja jina lako apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza, anza, endelea, endelea, endelea kuomba, usiogope mtu wa Mungu. Roho wa Mungu anaomba ndani yako, Roho wa Mungu anakuongoza kwenye maombi. Futa kila chapa kwa damu ya mwanakondoo. Futa kila chapa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa Jehova, mwilini mwetu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asitutaabishe. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, kila chapa iliyotengenezwa ya kuzimu juu yangu, kila chapa iliyotengenezwa juu ya watu hawa, juu yangu, natengeneza, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kila chapa ya magonjwa iliyotengenezwa juu ya Amy, kila chapa iliyotengenezwa juu ya Ororo, kila chapa iliyotengenezwa juu ya Rachel, naifutilia mbali, maana mwilini mwake yuko na chapa za damu ya mwanakondoo. Kila chapa iliyotengenezwa juu ya watoa, chapa za magonjwa, chapa ya kupata pesa na kupotea, chapa za mafi.
Chapa za kushindwa, chapa za umaskini nazifutilia mbali, nazipasua, naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote awaye atakayetaja jina la watu hao, yoyote awaye atakayeshika kitu chochote ambacho kinahusu watu hao, apasuke vipande vipande, mashauri yake na yageuza yanakuwa kama ujinga juu ya wakuu wao, wakuu wake na wakamata na wapaka kinyesi kwa damu ya mwanakondoo, na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeweka chapa ya mauti, pasuka vipande vipande. Aliyeleta chapa ya magonjwa, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, Mungu, Roho wa Mungu alipo pana uhuru. Natangaza uhuru juu ya watu aliyeleta chapa ya magonjwa na kufyekelea mbali na kupasulia mbali. Natoa kila chapa na alama ya kuzimu, natoa kila chapa aliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho ama chapa aliyowekewa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, naifuta, naifuta, naifuta hiyo chapa na alama ya mauti, naifuta kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Tena naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, naweka sheria na muhuri ya damu ya mwanakondoo. Yoyote awaye atakayeshika jina la Feti, yoyote awaye atakayeshika jina la Bangi, yoyote awaye atakayeshika jina la Wanjiku, yoyote awaye atakayeshika jina la Lucy, yoyote awaye atakayeshika jina za watu hawa ama jina mke wangu na familia yake, na amuru apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, Bwana utakipendua, utakipendua nacho kitaonekana tena mpaka wakati atakapokuja mwenye haki. Sisi ndio wenye haki wa Bwana, tutarithi nchi kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote awaye akishika jina la Idris apeleke kuzimu, na amuru adondoke, apasuke, atayarike na kuaibika, na wafadhaisha, na wafadhaisha mizimu na ipasua vipande vipande, na chapa zao za magonjwa na zifuta, na zile pattern za ukoo za watu kufa mapema, na zile pattern za kutolewa, na vunja kila pattern ya ukoo, na pasua vipande vipande, majoka wanaongoza ile pata, na wafyeka, na wafyeka, na wapasua pasua vipande vipande, vunjika, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoaye. Leo kwa damu ya mwanakondoo tunasimama kwa zamu yetu, tunaokoa nafsi yetu, tunasimama kwa zamu yetu, tunaokoa miili yetu, tunasimama kwa zamu yetu, tunaokoa ndoa yetu. Yoyote anajaribu kutupeleka kuzimu, na amuru apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, tayarika, vunjika, aibika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu. Leo nataka tujenge sasa madhabahu, tujenge madhabahu ya damu ya Yesu, tujenge madhabahu sasa, tujenge madhabahu, madhabahu ya damu ya mwanakondoo, tujenge madhabahu sasa, alafu tuweke ulinzi, alafu tumalize, tuweke ulinzi, alafu tumalize kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Nataka tujenge madhabahu sasa. Endelea kuvunja kama unahisi bado hujavunja vizuri, endelea kupasua kama unahisi hujapasua vizuri. Tujenge madhabahu sasa, tujenge madhabahu sasa ya Bwana, damu ya mwanakondoo, alafu sasa tuweke maisha yetu kwenye madhabahu ya damu ya Yesu. Tujenge madhabahu sasa, tujenge madhabahu. Unaombaje sasa? Sema imeandikwa, mimi ndio mwamba hekalu la Bwana, mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu juu ya maisha yangu, madhabahu ya damu ya mwanakondoo, naweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu juu ya ndoa yangu, najenga madhabahu juu ya watoto wangu, maana mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa, mimi ndio shamba la Bwana, mimi ndio hekalu lake, mimi ndio mwamba. Najenga, najenga, najenga madhabahu Baba, najenga madhabahu nikiweka ulinzi juu ya maisha yangu, najenga madhabahu nikiweka ulinzi juu ya watoto wangu, najenga madhabahu nikiweka ulinzi juu ya mke wangu na familia yake, najenga, najenga, najenga. Anza kujenga sasa. In Jesus name, anza kujenga madhabahu, anza kujenga madhabahu kwa damu ya Yesu, anza kujenga madhabahu sasa. Jenga, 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 jenga madhabahu. Jenga madhabahu, usiogope. Jenga, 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 jenga. Naona Solomon anajenga hapo, naona watu wanajenga. Jenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, jenga in Jesus. Anza kujenga madhabahu, sema najenga madhabahu, naweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu ya ushindi, najenga madhabahu ya afya njema, najenga madhabahu ya ndoa bora, najenga madhabahu ya maisha ya kurithi ufalme, najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo, naweka ulinzi, naweka malaika wa Mungu alinde biashara yangu, naweka malaika wa Mungu alinde, anilinde, anilinde niingiapo, anilinde nitokapo, kwa damu ya mwanakondoo.